Baba na Mungu wetu, tunakualika uwe pamoja nasi tuweze kuisikia sauti yako katika mchana huu wa leo. Ndilo ombi letu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Pale katika ikulu ya Nebukadneza, Nebukadneza ambaye alikuwa ni mfalme aliyeitikisa dunia, kwanza kwa utajiri aliyokuwa nao na nguvu aliyokuwa nayo, na aliweka historia pia ya kuteka taifa la Yuda. Siku moja akiwa katika ikulu akiwa amelala, na hii tunarudia tu kwa ufupi, ndipo alipopata ndoto ambayo wengi wetu tunafahamu kwamba alipata ndoto, na asubuhi akiwa ameamka haelewi kwamba kilichotokea usiku ni nini. Anachokumbuka tu ni kwamba aliota ndoto, lakini ameisahau. Na hii tunafanya tu kwa ufupi, alisahau. Na jambo la kwanza, kwa kuwa alikuwa ni mfalme mpagani asiyemtegemea Mungu wa mbinguni, alichoagiza cha kwanza, aliagiza kwamba aletewe waganga na wanajimu na washihiri waje wamwambie kwanza aliota nini, lakini jambo la pili, nini maana ya ndoto hiyo. Na tunakumbuka kwamba Danieli 2 inatuambia kwamba walikiri kwamba hakuna mtu anayeweza kutafsiri ndoto ambayo hata hivyo mwenye kuiota hawezi kuielezea. Wakasema hii kitu hakiwezekani, na tunafahamu kwamba taarifa hizi zilimfikia Danieli na wenzake, na huku amri ikiwa imetolewa na mfalme kwamba ikiwa hawatajitokeza watu kuitafsiri hii ndoto, wale wote waliotegemewa kuitafsiri na wameshindwa, adhabu yao itakuwa ni kifo. Danieli aliposikia hivyo hakufanya kingine chochote, alienda kuomba, na ndipo utaona nguvu ya maombi. Baadaye ukifuatilia utaona hata Belshaza naye alipoona kidole kinaandika Mene Mene Tekeli na Peresi, jambo la kwanza katika kitabu cha Danieli 5, naye anasema kama baba yake, nileteeni waganga na wachawi na orodha nyingine ikatajwa kama alivyofanya baba yake, kwa kuwa alijifunza aina hiyo ya kutatua mambo kutoka kwa baba yake. Na Danieli baadaye aliweza kuletewa hii njozi akiwa amelala, na ndipo anarudi anamwambia mfalme, tazama, ulikuwa umelala, na wakati ulipokuwa umelala ukaota sanamu kubwa, kichwa chake ni dhahabu, kifua chake na mikono ni fedha, na kiuno chake na tumbo ni shaba, na katika miguu yake ni chuma, na katika vidole mchanganyiko wa chuma na udongo. Akasema kweli hiyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini akamwambia, ulipokuwa unaendelea kuitazama hiyo sanamu, tazama jiwe lisilochongwa na mikono ya kibinadamu likaipiga hiyo sanamu ikasambaratika, na hapo jiwe likawa kubwa likaijaza dunia yote. Na akasema ndiyo, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini akaendelea akamwambia mfalme, wewe ndiye kile kichwa cha dhahabu, lakini baada yako wewe hutatawala milele, itakuja ufalme mwingine. Kwa hiyo wewe kichwa ndiyo Babeli, na wewe ndiyo umesimama sasa, na kichwa ni cha dhahabu, lakini baada yako utatokea utawala mwingine wa Wamedi na Wajemi ambao unawakilishwa na kifua, na utawala huo upande mmoja utakuwa na nguvu na upande mwingine hautakuwa na nguvu, kwa sababu hata mikono nguvu zake haziwezi kulingana. Na baada ya hapo itakuja utawala mwingine wa Wayunani. Kwa hiyo baada ya utawala ule wa Wamedi na Wajemi ambao ulitawala, wafalme wake walikuwa ni Dario pamoja na Koreshi.
Kweli baadaye ilikuja utawala wa Wayunani. Akamwambia huo unawakilishwa na shaba, na baada ya hapo utakuja utawala mwingine wa chuma, na tuliona utawala wa chuma ni Rumi, na baada ya hapo itakuja utawala mwingine wa chuma mchanganyiko na udongo, na huu utakuwa ukiwakilishwa kama vidole ambavyo viko 10, ndivyo ambavyo tawala hizo zitakuwa zimegawanyika na kutoa mataifa 10 yatakayotawala, yatakayokuwa yakitawala katika ulimwengu wakati huo. Lakini akamwambia kama chuma kisivyoweza kushikamana na udongo, ndivyo ambavyo falme hizo watajitahidi kuungana na kuwa ni taifa moja lenye nia moja na malengo mamoja, lakini haitawezekana. Akamwambia lakini jiwe lile Yesu Kristo atakuja na atasimamisha utawala wake ambao hakuna atakayeweza kuondosha, maana utakuwa ni utawala wa milele. Na sasa hapa turudi katika sehemu kidogo, ukisoma katika Wakorinto wa kwanza 10:4, jiwe limetafsiriwa kwamba ni Yesu Kristo mwenyewe. Sasa katika Danieli hiyo 2, baadaye tunaona kweli katika Danieli 5 tunaona Nebukadneza akiwa ameacha kusikiliza sauti ya Mungu na amepokea hukumu, adhabu iliyompeleka miaka 7 porini akiwa anakula nyasi kama wanyama wengine. Na hii inatuambia kwamba kila baada ya ufalme kupita, kama ambavyo ufalme wa dhahabu ulipita, ufalme wa Nebukadneza, kuna hukumu inayotolewa. Ndani ya ule ufalme Nebukadneza aliadhibiwa, lakini mtoto wake kijana aliyeishi pale ikulu akaona yale yote yaliyozungumzwa kwa kupitia kwa Danieli. Mungu alizungumza na ule ufalme kupitia kwa Danieli, bado haikumsaidia. Akafanya yale yale ambayo baba aliyafanya. Baba yuko porini anakula nyasi, lakini Belshaza ambaye alilelewa pale ikulu naye anarudia kufanya yale yale ya baba yake. Na haitoshi, alipokuwa amealika marafiki zake wa kutosha pale ikulu, akasema hii sherehe haitanoga hii, ili iweze kufana vizuri, kuna vikombe vizuri vilivyotoka kule Yerusalemu. Hivi vikombe vilikuwa ni kwa ajili ya matumizi ya hekalu, navyo ninavihitaji vije hapa ili tuweze kuvitumia katika sherehe ya kawaida. Na ndipo vikaja, na katikati ya sherehe hiyo hukumu nyingine inatolewa kwa Belshaza. Kidole kinaandika ukutani, wakati hakuna projekta, lakini projekta ya Mungu ilipiga ukutani, mene mene tekeli na peresi. Na hapo usiku ule ule Danieli anakuja kutafsiri yale maandiko na anamaliza tu. Wale wa Medi walikuwa wameingia katika mitaro ya maji, na kwa sababu ulinzi ulikuwa umelegalega. Kwa nini ulilegalega? Kwa sababu kulikuwa tena hakuna vita, ni amani. Kwa hiyo wakajiachia, wakabaki katika starehe, na usiku ule Belshaza alikatwa kichwa. Na ndipo si kwamba tu alihukumiwa Belshaza, bali ufalme wa dhahabu uliishia pale pale. Na kuanzia hapo ndipo utawala ukaanza wa Medi na Wajemi, na ikaendelea hivyo. Na kila kilichozungumzwa na Danieli kwamba kitatokea kama tafsiri ya ile sanamu kilitokea. Na tunapoona kwamba yote hayo yalitokea, yale yaliyotabiriwa kwamba yatatokea, tuamini ya kwamba yatatokea, maana yalishatokea. Tawala hizi za kidunia na ambazo ziliwasilishwa kwa miaka, mwaka 1798 na kuishia mwaka 1844, ndipo ambapo maunabii yote yanayohusu Tarehe rasmi iliyotajwa yalipoishia, na mengine yote yaliyobaki hatujui siku wala saa, kwa sababu hakuna mahali tena ilipoandikwa. Lakini nirudi kidogo kwa Belshaza. Belshaza wakati anatawala, alitawala wakati ambapo Babeli, dunia ilikuwa na amani kwa upande wa falme ule wa Babeli. Wakati huo nchi ya Misri ambayo ilikuwa ni kitisho kwa wakati wa nyuma ilikuwa imeshanyamazishwa. Na eneo lote la Mesopotamia lilikuwa limenyamazishwa, Palestina pamoja na Syria, na kwa hiyo Babeli peke yake wakati huo ndipo ilipokuwa na nguvu. Na hapa inatupa hatari ya amani, kwamba mwanadamu ana kawaida kwamba amani inapokuwa inamtawala, afya iko vizuri, uchumi uko vizuri, hakuna vita, ni amani, ni rahisi tu mwanadamu akajisahau akafanya hata mambo ambayo yanamkasirisha Mungu na kuleta hukumu ya kwake binafsi ama ya kuleta katika ulimwengu mzima. Ninazungumzia Danieli 2 na kuendelea na Danieli 5. Na hata wakati ule wa Sodoma na Gomora, neno la Mungu linasemaje katika kitabu cha Mathayo? Hebu tusome katika Biblia katika kitabu cha Mathayo, bila shaka ni Mathayo 24. Mathayo sura ni ya 24, sura ni ya 24 na mstari, sura ni 24 mstari wa 38. Mathayo 24 sura mstari wa 38. Neno linasema, tunaanzia pale 37. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilivyokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Wakati ule wa gharika, ujumbe ulipelekwa ukiongozwa na Nuhu, na watu walipata habari, jamani, mvua itanyesha na itagharikisha ulimwengu mzima, lakini wale ambao watakuwa tayari kuingia katika safina, yani kazi ilikuwa nyepesi, kwamba uachane na maisha ya kule nje, uingie katika safina, na mvua itakapokuwa inanyesha utakuwa umesalimika. Na ilikuwa ni hivyo tu, na watu wakaingia, na wengine wakakaa wakaangalia, wakasema bila shaka amekosea. Nilipokuwa asubuhi nasoma kile kitabu cha Early Writings, inasema kwamba kanisa kuna wakati limeonekana kama jukwaa dhaifu, na baadhi ya watu wakaingia wakasimama, ila halikudondoka, ila wakasema hapa ni pahatari, wakatoka. Wakaangalia tena kwa ng'ambo, wakasema hili ni jukwaa dhaifu, na wengine wakajaribu kuondosha hata tofali moja moja katika lile jukwaa ili waweze kulibomoa, maana walitegemea lianguke na halianguki. Na ndicho kipindi pia tulicho nacho. Wako watu wanaojaribu kuondosha baadhi ya matofali katika imani zetu za msingi, lakini Ellen G. White anasema litaendelea kusimama mpaka wakati wa mwisho, Mungu mwenyewe atakaposema sasa basi imetosha na kazi ya Mungu imefungwa, lakini litaendelea kusimama. Kwa hiyo wakati ule wakaingia, wakatoka na wakasema hii ni uongo tu, hakuna gharika, na wakachelewa na mlango ukafungwa. Kila zile falme zipokuwa zinashuka kutoka dhahabu kwenda fedha, kwenda shaba, chuma, kuna adhabu na hukumu zilizokuwa zinatolewa. Kila utakapofuatilia utaona kuna hukumu iliyotolewa. Wakati wa gharika pia Mungu alipoona kwamba ulimwengu dhambi yake imejaa kikombe, kimefurika, hukumu ilitolewa. Sodoma na Gomora hukumu ilitolewa. Na hata sasa hukumu inakwenda kutolewa. Lakini Mungu wetu kila wakati anatoa rehema. Usiku ule kabla ya moto kule Sodoma, usiku mzima ulitolewa. Sasa rehema zinatofautiana. Kuna wakati rehema itachukua muda mrefu na kuna wakati itachukua muda mrefu. Watu wale wa Sodoma usiku waliambiwa ni usiku huu tu umebaki. Hata hivyo hakuweza kuutumia ule usiku vizuri. Belshaza alipewa dakika chache, hakuweza kuzitumia pia vizuri. Nebukadneza alipewa muda mrefu kidogo, hakuweza kuutumia. Aliambiwa utawala wako utakwisha. Hakuweza kufanya matayarisho, akaadhibiwa kwenda porini. Lakini bado Nebukadneza anatofautiana na Belshaza kwamba angalau yeye alisema nimefahamu sasa ya kwamba Mungu wa mbinguni ndiye wa kuabudiwa, akakiri. Pamoja na yote aliyoyafanya, wale watakaofika mbinguni tutaonana na Nebukadneza. Lakini Belshaza alipoambiwa, aliishia tu kumvisha Danieli vazi la dhambarau na kumpandisha cheo, lakini hakuweza kutubu, na usiku ule alikatwa kichwa. Tunasimama wakati ambapo kuna amani kama ile amani aliyokuwa nayo Belshaza. Badala ya kuitumia ile amani vizuri, akaitumia kwa anasa. Haitoshi, akaitumia katika namna ambayo hata Mungu ilimkasirisha. Zikageuka kuwa anasa za kawaida, zikaja kuwa anasa za dhambi. Na Biblia inasema kama ilivyokuwa wakati ule wa gharika, watu wanaoa na kuolewa na kusherekea. Haimaanishi watu wasioe wala wasiolewe, lakini tukijikita tu katika hizo sherehe tukasahau kwamba Bwana ametupa kazi ya kufanya, tunaweza tukajikuta na sisi pamoja na kuisoma Biblia na rehema Bwana akawa ameiacha kwa muda mrefu, lakini bado tusiweze kuitumia vizuri. Tunao wito ambao Bwana ametupa katika kitabu cha Mathayo 28:19 na 20, kama tulivyosoma jana. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote niliyowaamuru ninyi. Na ahadi ikatolewa kwamba tazama, niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Bwana ametupa agizo la kufanya la enendeni, lakini kwa bahati mbaya inawezekana tukatingwa na shughuli za dunia na tukaona bado kuna amani imetawala katika dunia, na tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuwaruhusu watu, kila mtu na dini yake aweze kuabudu. Na hata miito inapotolewa, jamani tuna net event, jamani tuna sikukuu za vibanda. Watu wamepata fursa na nafasi ya kuja, na unajua tuko hapa, hakuna askari waliotuzunguka kuwazuia watu wasilete vurugu katika viwanja. Na hii ni kutuambia kwamba Mungu ameachilia amani itawale, ameshikilia pepo nne za dunia ili neno lake lihubiriwe, kazi yake imalizike, na wito wa kanisa watu waje, twendeni tukaimalize kazi, kila mmoja kwa namna Bwana alivyomjalia. Na hapa katika Ufunuo wa Yohana sura ya 14, namshukuru yule mchungaji Adamu asubuhi hapa katika mafundisho makuu ya imani alitukumbusha aliturejeleza pia katika Ufunuo sura ya 14. Anasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, ni Ufunuo 14:6, mwenye injili ya milele awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Na huo ndio ujumbe tulio nao katika kipindi hiki. Na Bwana ameachilia pande nne zote za dunia, akishikilia ghasia hususan katika nchi yetu ya Tanzania. Na labda tungetumia muda huu vizuri, kazi ya Mungu tungeimaliza. Na anasema niko pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Na ndio maana waliotutayarishia moto wetu huu wa makambi walitukumbusha kwamba hatuendi sisi wenyewe, lakini tunakwenda tukiwa na nguvu sio za kwetu, na nguvu ya Mungu. Afya zetu tulizo nazo, mali Bwana alizotupatia, amani Bwana aliyotupatia, tungezitumia katika kipindi hiki tuimalize kazi ya Mungu. Inawezekana. Inawezekana. Kwa sababu kuna wakati afya zetu ni nzuri, nchi yetu ina amani, maisha yetu yanaenda vizuri, tukapunguza kasi ya kumtafuta Mungu. Na Ellen G. White anaandika katika kitabu cha Christian Service, anasema ile kazi ambayo hatutaifanya katika wakati wa amani, tutalazimika kuifanya wakati wa ghasia na wafujo. Hatutaacha kuifanya. Kwa hiyo tuna jambo la kuamua. Tuifanye wakati huu wa amani ama tusubiri wakati ule wa fujo. Hawa vijana wanne walidumu katika imani na wakiwakilisha tabia ya Mungu nyakati zote za tawala zilizowapitia. Utawala wa Nebukadneza, Danieli alikuwepo, wa Belshaza, Danieli alikuwepo, na kule Yerusalemu alikuwepo, lakini pia katika utawala wa Dario na Koreshi alikuwepo, na maovu yote yaliyokuwa yanafanyika, starehe zote zilizokuwa zikifanyika alishuhudia, lakini hatukuona mahali popote ambapo ulimwengu uliwabeba. Iwe ni katika vyakula, ndilo jaribu ambalo Danieli na wenzake walianza nalo. Walikataa kuketi katika ikulu ya mfalme, kula pamoja na mfalme, kwa sababu walijua kwamba tunakwenda kula vyakula najisi. Lakini wakati mambo mengine yalipokuwa yakiendelea, hata ikulu kuna shamra shamra, kuna sherehe zinaendelea, Danieli na wenzake walikuwa wamelala katika sehemu isiyofungamanishwa na aina hizo za sherehe. Na sisi tunaishi katika kipindi ambacho dunia imejawa na starehe za kila namna, na wakati huo huo Bwana anatuita, anasema ninahitaji muamke muimalize kazi niliyowaagiza kuifanya. Je, tunatekwa na ulimwengu? Na anasema hatujui siku wala saa. Mambo yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Danieli 2 na Danieli 7 yanakwenda kutimia hivi karibuni. Lile jiwe ndilo tu limebaki. Saa yoyote litaipiga ile sanamu. Na inapoipiga ile sanamu ni kwamba Yesu anarudi. Na anaporudi atauliza kila mmoja. Wengine wataulizwa liko wapi lile kundi nililowapatia la familia yako. Wengine ni wazee wa kanisa. Wataulizwa, je, mlitumia kipindi kile cha amani mkafanya aliyoyafanya Belshaza? Au mlikitumia kile kipindi cha amani kuwaita watu waje kwa Kristo? Kila mmoja kwa sehemu yake ataulizwa, je, umefanya? Kwa sababu kadri ulimwengu unavyoendelea, mizani ya Mungu itapita. Kwa Nebukadneza aliambiwa mene mene tekeli na peresi. Umepimwa na umeonekana umepungua, na ufalme wako wamepewa Wamedi na Wajemi, na ikaishia hapo. Na Mungu siku zinazokuja za karibuni, mtu mmoja nilimpelekea kitabu kimoja akasoma, akasema wewe mtu ni mbaya sana. Nikasema ubaya wangu ni nini na mimi nimekuletea kitabu usome? Akasema wewe ni mbaya kwa sababu tumekuwa na wewe siku zote, leo ndio unaniletea hiki kitabu. Na ninaposoma hapa ninaona mambo yasiyo ya kawaida. Siku zote wewe ulikuwa hunioni.
Yaani kuna watu wanaotuzunguka maofisini, kuna majirani zetu, kuna watu wanaotuzunguka wanatuona tunapita tu hivi, lakini kuna saa watasema, ninyi Waadventista wa Sabato mliijua kweli na mlikuwa mnajua kwamba mnapaswa kutuletea habari, lakini mumeacha. Na wengine watasema, tazama, ni kana kwamba tumechelewa. Mtu mmoja alipoijua hii imani alitembea kama kichaa, anahubiri. Anasema, ninawashangaa Waadventista wamekaa kimya, wameshikilia ujumbe wenye nguvu, ujumbe wa matumaini, lakini mbona wamekaa kimya? Ni kwa sababu inawezekana hatujashikwa na misukosuko. Tunaona kuna amani tu. Tunapika chakula tunakula. Hata katika nchi tu hizi za Afrika, nilikuwa na rafiki yangu, inawezekana hata sasa ananisikia huko anaposema ninapozungumza hapa. Alitoka nchi jirani, nchi mojawapo jirani, na tulikuwa wakati huo miaka karibu 13 iliyopita tulikuwa tunafanya naye kazi, na akawa amepata mchumba katika nchi anayotoka, na sasa ametoa mahari, na anasema kwa nchi yake ni jambo kubwa kutoa mahari. Mahari iko juu. Kaja Tanzania kufanya kazi zaidi ya miaka 3, kapata mahari, akatuma, akalipia, na tarehe ya send off katika nchi yake ilipangwa, na akakata tiketi. Akiwa stendi anapewa taarifa kwamba usije, kwa sababu kijiji chetu chote kimevamiwa na hata mchumba wako hatujui aliko hata sasa. Tumevamiwa usiku wa leo, ni marisasi yanayopiga, kila mmoja amekimbia na mifugo imebaki inazagaa, na kila mtu aliyeweza kubeba godoro amebeba, na hata yeye mwenyewe hatujui, pengine atakapopata mawasiliano atatupigia, lakini tunakusii usije, hali ni mbaya. Kuna saa itafika kama hatutabeba huu ujumbe kwa wakati wake. Maana tunaposema ni amani, amani, ndipo na uharibifu utakuja ghafla. Yaani hebu kijana uliyeko hapa, hebu fikiria, ndoa yako ni siku ya Jumapili, halafu Jumamosi jioni katika kijiji anachotoka mchumba wako fujo imetokea, na hata unapopiga simu hapatikani tena, not reachable. Na wewe ulikimbia upande mwingine na yeye amekimbia upande mwingine. Yaani ulikuwa umeweka kila kitu na sare na kila kitu, na mpiga kinanda ameweka na mchungaji yupo na kale ka muziki kakuingia, kila ukilala unakaota. Ila ndani ya dakika chache unasikia kwamba haya mambo yameharibika. Tunaona katika nchi za jirani, tunaona. Kwa hiyo kazi Bwana aliyotupa, nilileta kwa ufupi habari ya unabii huu mrefu ili kutuleta kwamba kila sehemu ya unabii inapokuwa inaisha, hukumu inakuja. Na saa hii ni zamu ya ulimwengu wa sasa. Tangu tumeanza siku za mwisho, hatujui siku wala saa. Lakini kabla Yesu ajaja, ana kazi aliyotupa tuimalize. Na tusipoimaliza katika hali ya kawaida, ni jambo la kushangaza ya kwamba ikiwa tutakaa na kustarehe, tutaimaliza kwa machozi na huzuni nyingi. Praising team, hatujui siku wala saa atakayokuja. Muje mahali hapa. Yesu anakuja hivi karibuni. Dalili zote zinaonyesha kwamba Yesu anarudi. Lakini swali mimi ninalojiuliza ni hili: kazi yake tumeifanya kwa viwango gani? Je, tumeimaliza? Na kama imebaki, imebaki kiasi gani? Imebaki kiasi gani? Tutaimba wimbo huo, na tutakapokuwa tumeumaliza, askofu wetu mchungaji Deogratias Bambaganya amesema hatatoa salamu leo asubuhi mpaka jioni, lakini natamani kuona kwamba anaweza kutupatia tu ombi la baraka.
Baada ya wimbo huu kuimbwa, tutakapomaliza kuimba hatujui siku wala saa. Na unajua wimbo huu unapokuwa unaimbwa, tutakapokuwa tunaimba ile beti ya mwisho, tutakesha na tutaomba daima. Tukiimba tutakesha na tutaomba daima. Hebu wale watakaosema Bwana tumesikia sauti yako, tuwezeshe tuimalize kazi yako. Sentence hiyo moja tu, wanasema Bwana, katika mchana wa leo tumesikia kweli, tumefanya kazi ni ndio, lakini hatujaimaliza. Tunaguswa kwamba tuna kila sababu za kuongeza nguvu ya kusonga mbele. Kwa nini wao wasitembee mbele? Kuna kivuli kiko upande wa kulia, kuna kivuli kiko hapa mbele, hata juu ya kapeti njoo tu hapa, mtakuwa mkisogea mbele. Na wale waliokaa kule nyuma kwenye viti kule, mnaweza mkasogea hapa ili tuweze kupata nguvu kwa njia ya maombi. Katika vitabu vidogo ni namba 173.
Hatujui saa ya kuja kwa Bwana, lakini dalili zasema karibu. Lakini kwa kweli hatujui saa. Atakuja kwa vile tukeshe, atakuja Mwokozi, haleluya, atakuja kwa fahari ya Baba yake, hatujui saa. Pana nuru kwao watendao haki, pana kweli katika chuo cha Mungu. Unabii hufundisha kuja kwake, hatujui saa.
Unaweza kutembea mbele kuja.
Atakuja kwa vile tukeshe,
Atakuja
atakuja Mwokozi, haleluya, atakuja kwa fahari ya Baba yake, hatujui saa. Tutakesha na tutaomba daima, tutafanya kazi mpaka akija. Tutaimba na tutasoma ishara, hatujui
Kuna nafasi hapa. Vijana njoni msimame hapa.
saa.
Vijana njoni msimame hapa.
Atakuja kwa vile tukeshe, atakuja Mwokozi, haleluya, atakuja kwa fahari ya Baba yake, hatujui saa.
Anapoenda kuomba, jana tuleta kile kisa kilichotokea mwaka huu. Mama mmoja aliyejiunga na kanisa la Wakristo fulani, na ilikuwa ni wakati wa mfungo wa Ramadhani, katikati ya mfungo wa Ramadhani kule Sudani, mume wake alimkata kichwa, alimkata kichwa. Sisi leo tunaitwa wakati wa amani, ambapo unaamua tu kubatizwa, hakuna mtu anayesimama na upanga. Hebu katika mchana huu wa leo, kama hujabatizwa ubatizo wa maji mengi, na ni shauku yako kwamba na mimi nibatizwe kukiwa na amani, kwa nini kabla mchungaji hajaomba hapa usitembee kuja mbele na wachungaji wapokeeni watu wa namna hiyo? Kwa nini usije mahali hapa? Maana wanaposema amani, mataifa yanaposema amani, ndipo na uharibifu utakuja. Injili hii tunayohubiri hapa hatutaweza tena kuhubiri. Itafika mahali injili itakuwa ni jambo la siri. Lakini sasa inatangazwa kwa uwazi, vyombo vya habari vikiwa vinaona na serikali inasema endeleeni. Lakini kuna mtu hapa hajabatizwa bado. Ikiwa ni shauku yako kwamba Bwana, na mimi katika makambi haya, misho ya makambi haya nahitaji kubatizwa, wewe utasogea uje hapa mbele, na itakuwa ni jambo la ujasiri kutembea kuja hapa mbele. Turudie ile korasi, anakuja kwa vile tukeshe.
Atakuja kwa vile tukeshe, atakuja Mwokozi, haleluya, atakuja kwa fahari ya Baba yake, hatujui saa.
Ni kweli Baba, hatujui saa ya kurudi kwa Yesu, na hilo ni hakika, maana yawezekana kama tungejua watu wangesubiri dakika ya mwisho. Tunakusihi sasa kwa ukweli huu ukawe ni chachu ya kufanya maamuzi ya dhati kukufuata, lakini katusaidie pia sisi ambao tumeshajitoa kwa watu wako kukutumikia kwa dhati, maana kuna ushindi ulioko mbele yetu na ahadi ya uzima wa milele. Asante kwa ajili ya mtumishi wako katika mchana wa leo kutukumbusha haya. Roho wako amenena naye na kupitia kwake tumesikia sauti hii. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili ya ujumbe wa leo. Tunachokusihi, wito huu ukawe ni sehemu ya kutuamsha kama watu wako, kusudi katika amani hii inayotawala tusijisahau, tukakumbuke wito wetu, wito wa kukutumikia kungali nafasi. Mchana wa leo tunaomba neno hili likatusaidie, neno hili likatujenge. Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu na mfundishaji, lakini zaidi ya kutufundisha, msadikishaji katika mawazo yetu, kufanya iwe sehemu ya maisha yetu. Maana hukutuita bila makusudi. Makusudi yako tuwaite wengine pia wakuone wewe Yesu wa mbinguni. Mchana wa leo tunakusihi, kambariki mtumishi wako, bariki na mkutano wote huu, wakubwa kwa wadogo. Baada ya mikutano hii Yesu, tukaondoke na nguvu mpya kwa ajili ya kutumikia, lakini kujiandaa kwa ajili ya umilele. Asante kwa ajili ya mchana wa leo. Asante kutufikisha katika kipindi hiki, na tunapoingia kwenye mapumziko ya muda kwa ajili ya vipindi vingine, Na kwa wiki yote hii Yesu tunakusihi ukaonekane, ukaendelee kwa pamoja nasi, utembee na sisi katika wiki hii na maisha yote, kwa kutukamilisha Yesu kwa ajili ya milele. Katika jina la Yesu tunaomba, amina.